Waheshimiwa makamu wenyeviti wa ADC Bara na Zanzibar, Mheshimiwa Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu aliyoko sasa hivi, mmoja tu, mmoja bado hayupo, lakini inshallah atapatikana. Ndugu zangu wana ADC, ndugu zangu waandishi wa habari, tena napenda niwapongeze sana kwa kujitahidi sana kufika katika mkutano wetu. Lakini kwanza niseme tu shukrani zote kama nilivyotangulia kusema, anastahiki Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema na utukufu. Leo tupo hapa, wenzetu wengine wako vitandani, wengine wako hospitali, wengine wametangulia mbele ya haki. Tunahitaji kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wenzetu wengine kwa bahati mbaya hawawezi kukutana kama tunavyokutana hapa. Wako kwenye vita, wako kwenye vurugu, lakini sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu kipekee, nchi yetu iko katika amani na usalama na tunaweza kufanya mambo yetu makubwa katika nchi yetu. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Pili, nichukue fursa hii kipekee kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ambaye pia ni mwenyekiti wa taifa wa CCM, kwa hatua muhimu alizochukua katika kipindi kifupi cha uongozi wake kufungua milango ambayo yote ya kisiasa kwa kuviwezesha vyama vya siasa kufanya shughuli zake bila bughudha, bila vitisho na bila kubandikizwa kesi. Mheshimiwa Shoka, huna habari, lakini kuna mikutano mingi tu ya ndani imevamiwa sana na vyama vikaogopa sana kuendelea na mikutano ya ndani vingi tu. Leo tuna fursa hiyo. Kuna ma-DC huko walibeba mabango makubwa makubwa ya kuvinyanyasa vyama. Kuna wakuu wa mikoa walifanya hivyo, madasi walifanya hivyo. Kazi ilikuwa kubwa sana huko. Tukaona tutumie busara, hebu tusishughulikie kesi, tushughulikie kufufua chama. Maana saa hizi ningekuwa kazi yetu kubwa ni kwenda mahakamani kuwatoa wenzetu walioko ndani, ni kuonana na viongozi juu ya mashakala mbalimbali tulionayo. Wako baadhi kidogo walipata bakora mbili tatu kule Lindi, tunakumbuka nafikiri. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu sana na tumshukuru sana Rais, kwanza kwa kutembea katika kiapo chake, pili kutembea katika maneno yake kwamba yeye hatojali katika nchi hii nani anatoka wapi, anafanya nini, ili mradi ni Mtanzania, ni mzalendo, atampa nafasi ya kazi ambayo anafikiria anaweza kumsaidia. Sio jambo rahisi hata kidogo. Amechukua juhudi hiyo, amefanya hivyo na ametembea kwa maneno yake, kwa kiapo chake. Na leo tumepata naibu katibu mkuu wetu Queen kwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Haidhuru anasema chama hakikumsaidia, ndio binadamu. Binadamu huwa anatakiwa akumbuke alipokuwa akitembea miguu pepe. Akisahau kutembea miguu pepe ni tatizo. Lakini tusema tumsameheni. Ndio nini? Ndio binadamu. Atajifunza tu kama tulivyojifunza wengine. Na mimi nilipata bahati ya kuwa waziri, lakini nilijua niko wapi? ADC. Haya ni mafunzo tunahitaji kujifunza, na ndio maana tumshukuru sana Rais. Hakujali kabisa kabisa mtu anatoka chama gani nani, sema huyu atanisaidia, amempa nafasi. Ametembea kwenye maneno yake. Haikuwa kazi rahisi. CCM wenzake walikuwa hawamuelewi. Amewafahamisha kwamba hii ni nchi ya Tanzania, hakuna mwenye mkataba au umiliki wa Tanzania isipokuwa Watanzania wenyewe. Watakaoleta maendeleo ni Watanzania wenyewe.
Mzalendo anayetimiza wajibu wake, huyo tumpe nafasi ya kuweza kusaidia taifa letu. Nasema tumpongezeni sana kwa jambo kubwa sana alilofanya. Kwa hiyo tukushukuruni sana kwa kufungua milango ya uwekezaji vile vile. Nchi yetu leo wawekezaji wanamiminika, na maana yake nini? Maana yake sasa rasilimali za nchi zinaanza kuongezeka thamani. Maana hata ukiambiwa chini ya nyumba yako kuna almasi, kama almasi hiyo haijachimbwa, haitofautiani na mchanga ulioko pale. Kwa hiyo unaambiwa Tanzania tajiri, lakini tajiri yenyewe milimani, tumboni kwako bado kuna nini? Njaa. Wanapokuja wawekezaji wakawekeza, rasilimali zikatoka, kuna mambo matatu manne yapatikana. La kwanza, kuna uhawilishaji wa teknolojia, kwamba kuna utaaluma ambao hatukuwa nayo tunaipata. Pili, mtaji unaongezeka, kwa hivyo GDP inapanda. Tatu, ajira inaongezeka. Lakini nne, pato la taifa nalo linakuwa. Haya mambo mama kayafanya katika kipindi kifupi sana. Tanzania tulikuwa tushatoka katika ramani ya dunia kwa kiasi fulani, tunasusiwa susiwa. Mama akajitahidi, rais wetu akatoka akaenda nje, akakuza diplomasia ya uchumi, lakini akaenda mbali zaidi. Kama mliofuatilia Royal Tour, mmefuatilia vizuri nafikiri, manufaa yake ni makubwa sana, pamoja na kwamba watu wengi hawafahamu, wanaona labda mama tu kafanya sherehe. Hapana, kaitangaza Tanzania. Msifikiri watu huko wanaijua Tanzania. Mimi nishasafiri sana. Kuna mtu anakuuliza wewe unatokea wapi? Afrika Mashariki. Afrika Mashariki iko wapi? Iko Kenya. Iko wapi? Haijui. Wanahitaji kuelimishwa hawa watu kwamba huku kuna manufaa, kuna watu, kuna rasilimali, kuna mambo mengi ya kufanya. Lakini nikupeni faida nyingine ambayo hamjawahi kuisikia. Mwaka 1217 nilisafiri kwenda Maldives. Visiwa Maldives ni visiwa 1300. Vina watu kama 300,000. Uchumi wao mkubwa unategemea mambo mawili: samaki, yani bahari, na utalii. Katika visiwa 1300 kama visiwa 300 ndio vinakaa watu. Visiwa vingine vina watu wawili, vingine vitatu na kadhalika. Lakini wao wameingia katika uchumi wa kati muda mrefu sana. Sasa nikakutana na watalii wawili kutoka Marekani. Wakaniambia tulikuja hapa kama watalii. Tulipofika hapa tukaingia baharini kuogelea, tukakuta species za samaki ambazo hatujawahi kuziona. Mara hii hatukuja kama watalii, tumekuja kama scientists kufanya utafiti, tutakaa miezi mitatu. Unaona ile reaction maana yake kwamba mtu anakuja kama mtalii, akifika hapa anaona rasilimali, akifika hapa anaona fursa ambazo hazipo, anasema siendi tena kama mtalii, naenda sasa ama kufanya utafiti au kuwa mwekezaji. Kwa hiyo usiangalie tu kwamba atakuja watalii kuondoka, hapana. Mfano wa pili, bahati nzuri nilikuwa waziri wa kilimo, maliasili, mifugo na uvuvi Zanzibar. Kuna wataliana wanakuja wanaenda msitu wa Ngezi, wamegundua pale kuna miti fulani haipatikani pahala popote pengine. Bahati mbaya sisi wenyewe tulikuwa hatujui. Kwa hiyo kila mwaka wanakuja kuona namna gani wanaweza kuchukua ile rasilimali pale. Wakatuibia ibia mpaka juzi tukatanabai kumbe wanatuibia rasilimali yetu ya miti. Tumeelewana jamani? Sasa kinachotakiwa kwa Watanzania ni nini? Tujue tulicho nacho, tujue rasilimali zetu tulizonazo. Akija mgeni atazitumiaje na sisi tutazitumiaje, sisi tutafaidikaje? Hiyo ni kazi yetu sisi. Mama yeye kishafungua nini? Milango. Hiyo ni faida moja kubwa ya hiyo Royal Tour ambayo mnaiona kwamba watu sasa wataijua nchi, lakini watu hao wanataka kuja, watakuja, wataangalia madini gani ipo, yako wapi, yako na nani na kadhalika. Hilo ni jukumu la nani? Letu sisi wenyewe.
Lakini katika kipindi hichi kifupi, kwa mara ya kwanza kabisa katika taifa letu tumeshuhudia shule watu wanakwenda na wanapata, kuna vikalio na kuna madarasa. Jambo kubwa sana, kwa sababu usipoelimisha watu hawa wawekezaji utakuja baki na bendera. Niliwahi kumwambia Rais wa Zanzibar Dr. Hussein, tunashukuru sana unaleta wawekezaji, lakini usipokuza elimu ndani, sisi tutakuja baki na bendera tu, kwa sababu mwekezaji anakuja na rasilimali, anakuja na wataalamu wake, anakuja na fedha yake, wewe mbaki na nini? Bendera. Kwa hiyo msingi mkubwa kabisa wa nchi kupiga hatua ni kusimamia swala zima la elimu. Ilisikitisha sana kuona mara hii kama ndipo wanafunzi 100 Zanzibar ambao walikuwa kwa nyuma wakati wa sheni wakipata scholarship zimefutwa. Nasikitisha sana. Kwa hiyo ADC tunaiambia kabisa serikali, tuna appreciate na tutaendelea kuheshimu, kuwapongeza pale tutakapoona swala la elimu wanalisimamia kwa gharama yoyote. Mwalimu aliposema tusichimbe madini wakati ule kwamba hatujaelimika, hakuwa anakosea. Leo kina Doyo hapo wanaingia kwenye madini kwa sababu wameelimika kiasi fulani. Walikuwa hawajui, wanakaa na kwasi na nini hawajui. Kwa hiyo swala la elimu kwetu sisi ADC ni kufa na kupona. Na ndio maana sisi tunajisifu ADC, serikali zote mbili zinaiba sera zetu. Miaka 10 iliyopita ADC ilisema ADC digital. Hatukusema? Ndio mwitikio wetu. Leo unasikia serikali inasema tutaingia kwenye uchumi wa kidijitali. Uchumi wa buluu kidijitali. Unatokana na sera za ADC. Mara siku moja nilisikia kiongozi mmoja asema hawana sera. Sera wanachukua kwetu. Na wakati niko ndani ya Baraza la Mapinduzi, Rais Shein anasema hii sera ya uchumi wa buluu tunaiba kutoka kwenu. Wewe si uko ndani ya serikali, tupotelea mbali. Kwa hiyo tunazo sera hizi na zinafuatwa na serikali. Na sisi tukaenda mbali zaidi digital, tukasema tutafika pahala tutakuwa na serikali isiyokuwa na karatasi, isiyotumia karatasi
Na kalamu.
Na kalamu. Paperless government. Wanafanya Sweden. Nashukuru sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wameichukua sera yetu. Bunge sasa halitumii karatasi. Wametoka kutoka bilioni 3 walizokitumia, wameteremka kwenye bilioni 1 na kidogo tu sasa hivi. Baraza la Wawakilishi nao wamejifunza sera za ADC. Kwa hiyo watu waambie watu waliosema fikiri ADC pamoja na uchanga ina sera pevu za leo na kesho na kesho kutwa. Na wataalamu tunao. Mheshimiwa Rais amefanya jambo moja kubwa sana. Nakumbuka Rais Kikwete alipokuja bungeni 2000 na ngapi ile 10 na ngapi alikuja 11, alikuja sema habari ya katiba kwanza na mchakato wa katiba 2011 12. Hakuwa ameenda kwenye chama chake. Alikuja kwenye hotuba yake kwenye bungeni akaitoa akasema swala la muungano linakera sana mamnini, naomba tuzungumze swala la katiba. Alipata mtikisiko mkubwa sana kwenye chama chake. Juzi Rais Mama Samia Suluhu Hassan baada ya kuhutubia viongozi wa siasa na wanaharakati wa siasa Dodoma, akaenda akahutubia kwenye TCD, lakini akaenda kwenye mkutano mkuu wa chama chake akawaambia, ndugu zangu CCM, tubadilikeni katika swala zima la kuendesha demokrasia na mfumo wa vyama vingi nchini. Ndani ya mkutano mkuu wa CCM. Nyinyi mnaona kama jambo dogo kwa sababu si wanasiasa sana, hamjapevuka kama sisi. Sio jambo rahisi. Na tatizo letu ni wenzetu kwamba kuelewa, je, tuko kwenye mfumo wa vyama vingi au hatuko kwenye mfumo wa vyama vingi? Ndio tatizo tunalo hapa. Kwa Kwamba aliyoko serikalini anasema mimi ni CCM na naendelea na CCM. Hapana, tuko kana mfumo wa vyama vingi. Chama chochote kitakachochukua serikali kiko katika mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba ya nchi. Aliwafahamisha wenzake. Hiyo ni hatua moja muhimu sana. Sasa wale wanaombeza mama, sisi ADC hatuko pamoja nao hata kidogo. Na nawaomba wana ADC popote mlipo, popote mlipo, kwa uzoefu wangu mimi ambaye nimekaa kwenye serikali, nimekaa kwenye chama vya siasa, mama anafanya mambo makubwa sana na ya kijasiri sana. Tunahitaji kumpa heko kila wakati. Na niwaombe sana ndugu zangu walioko CCM kwamba lazima wabadilike, tuingie kwenye uchaguzi uliokuwa huru na haki. Namshukuru mama ameanzisha kikosi kazi, na kwa bahati nzuri mimi ni mjumbe na ni makamu mwenyekiti wa kikosi kazi. Anasema nataka nione kwa nini Tanzania tusiweze kuingia kwenye uchaguzi ambao baadaye wananchi wataamua nani na nani awe kiongozi wao na nchi iongozwe kwa salama na amani. Kwa nini siwezekana? Anauliza mama. Naomba kikosi kazi washirikisheni watu wote, pateni mawazo ili hatimaye tufike pahala tuamue katika nchi tunaendaje katika swala zima la demokrasia katika nchi yetu, ustawi wa jamii wa nchi yetu na mambo mengine ya aina hiyo. Nasema hilo ni jambo kubwa na nafarajika sana kikao hichi leo. Miongoni mwa ajenda mtazungumza ni mambo 9 yaliyoletwa na kikosi kazi, muyafanyie maamuzi ili chama chetu kipeleke mapendekezo katika mambo haya 9, kipi na kipi si tunafikiri kifanyike. Kwa mfano, kuna swala zima la katiba mpya, tunasemaje ADC?
Tengeneza katiba mpya.
Na
Twende kwenye katiba mpya, tunaunga mkono.
bado mimi sasa natoa hotuba tu, mtachangia, mtasema nyie hapa.
Naona umeuliza. Uliza.
Nasema mwenyewe mtachangia, mnataka katiba mpya, hamtaki, ije leo, kesho, kesho kutwa, mtondoko, mtasema hapa ndani. Halafu sisi tumepangiwa tarehe 25 kupeleka mapendekezo yetu kwenye kikosi kazi. Kwa hivyo kazi yetu secretariat hapa itakusanya mawazo hayo mtakayoyatoa, tutaandika vizuri. Kesho kutwa makamu wenye viti hawa na katibu mkuu watakuja kuwasilisha kule kwenye kikosi kazi saa 6 mpaka saa 7 mchana. Mimi nitakuwa msikilizaji tu. Na hata hapa nitajitahidi sana nizibe masikio sisikii, ili muendeshe kikao chenu kwa uhuru kabisa kabisa. Tumeelewana? Huu ni uhuru gani mnataka mpate sasa? Mnashirikishwa katika level hii. Hiyo ndio demokrasia, kwamba kila chama kimepata fursa, vyama vyote 19. Juzi nilikuwa na sahiba zangu pale kwenye kikao, alikuwa Mheshimiwa Jussa, Jenerali Ulimwengu na wengine wengi. Hakuamini kama fursa ile demokrasia iko kweli ndani ya nchi. Mpaka jenerali akasema hivi mtakuwa na nguvu, kwa sababu tuna nguvu. Kwa nini head of state anataka tufanye hili kazi? Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Mapendekezo yenu yatachukuliwa, yataangaliwa pamoja na mengine, na hatimaye tutatoka na kitu kimoja kama Watanzania. Mama nia yake ni kujenga Tanzania yenye umoja, watu wanaopendana, wanaoheshimiana, wanaofanya siasa za kistaarabu. Ukishajua malengo hayo, huwezi kupata taabu. Kwa hiyo hilo moja mtalifanya kazi hiyo. Na tumepiga kelele sana juu ya katiba, katiba, au sio hiyo? Sasa tayari mama anasema jamani subirini kwanza na nini. Leo asema haya, kikosi kazi hicho hapo, pelekeni mapendekezo yenu, tutaona mbele ya safari tunafanya nini. Miongoni mwa mambo tunafanya ni maridhiano. Nakumbuka wenzetu wa Chadema walipiga sana kelele juu ya maridhiano. Mnakumbuka eh? Mama akafanya ustaarabu mkubwa sana. Sana. Head of state amekwenda kutembelea nchi. Akaangua kuna watu wako waliokimbia kimbia huko wapo. Akasema nataka nikawaone. Akaenda akamuona Mheshimiwa Tundu Lissu Ubelgiji. Hayumo ndani ya ratiba yake. Kuonesha ni kiasi gani anawathamini Watanzania popote walipo.
Amekutana na diaspora kule Washington, akawapungia mkono, akaambia mambo yenu nimeyaona, na kwenye hotuba akawaambia. Lakini amekuja hapa, ndugu yetu Mheshimiwa Mbowe alikuwa na kesi, mahakama inamwambia unayo kesi ya kujibu. Kwa utaratibu wa kimahakamani, ukishaambiwa una kesi ya kujibu, inabakia ni state sasa iendelee na proceeding. Mama anasema state sisi tunaondoa mkono wetu, kaa nje, fanya shughuli zako. Tunataka nini zaidi kwa kweli? Sisi tulikaa miaka 3 kule ndani, mbona tukutolewa? Zanzibar miaka 3 tumesota ndani, tunakunya kwenye ndoo.
Pole.
Mashehe wamekaa miaka mingapi? Mama ana utu.
Yes.
Tatu vinavyotuelekea. Je, sisi tunatatua migogoro yetu sisi wenyewe ndani? Je, wenyewe tunaridhiana ndani? Je, wenyewe tunasaidiana ndani? Je, wenyewe tunavumiliana? Je, wenyewe tunaheshimiana? Alafu tunyoshe kidole. Nawashukuru sana ADC. Miaka 10 tumepita, hata kama mawimbi yalikuwa madogo mno, hata mtu hawezi kuyaona. Linaripuka kidogo, lakini halina kasi. Ndio maisha ya dunia. Lakini tumeendelea kuvumiliana, kusaidiana na kuheshimu katiba yetu. Ni chama pekee kimeweka katika katiba yake kwamba likitokea mgogoro sio ndani ya chama tutaamua, tutatafuta watu nje kuja kututatulia mgogoro wetu. Sio tulivyoweka. Kuheshimu demokrasia, kuheshimu haki ya kila mtu. Kwa hiyo ajenda ya maridhiano nayo mtaikuta kwenye task force. Nitakuulizeni nyinyi wenye ADC, swala la maridhiano mnafanyaje? Mnaona tufanyeje? Kuwe na timu ya taifa, kuwe na baraza la vyama vya siasa na kadhalika. Mtalikuta hilo. Lakini vile vile mtakuta swala zima la ushiriki wa wanawake na makundi mengine. Bahati nzuri katiba yetu sisi ni nzuri. Inazungumzia wanawake 50-50, inazungumzia na makundi ndani ya katiba yetu. Kwa jibu hili Rais, Katibu Mkuu, ili nafikiri hamna haja kujadili. Kuchukua katiba mkaiandika pale ilipo mkawapia tu ni task force. Sisi katiba yetu iko tayari very clear toka mapema. Tunaomba tu au makundi ya kina mama wenye ulemavu, sio walemavu, wenye ulemavu. Wenyewe ukiwaambia walemavu wanakataa, sema wenye ulemavu. Ndio ni binadamu maana. Watuunge mkono. Hichi ndio chama chao, kimetoa fursa ndani ya katiba bila ya wasiwasi. Kwa hivyo waje watuunge mkono. Chama chetu kilidhamiria tulipokiunda kwamba tushike dola. Kushika dola ni process. Ya kwanza ni kukiimarisha chama chenyewe ili watu wajenge imani kwamba hawa tukiwakabidhi nchi kweli wanaweza kutuongoza. Hamwezi tukasema kesho tumaisha chama, kesho ndakamata dola. Hapana, watu watakutazameni. Hawa tukiwakabidhi nchi itakuwa salama nchi. Maana kila nchi duniani ina taasisi fulani wanazihimili duniani kote, si Marekani, si wapi, wote si demokrasi na nini, kuna mihimili inashikilia. Nakumbuka Rais Trump alipoleta vurugu pale, si mliona jeshi lilitoka? Akaambiwa shika adabu yako, rudi, heshimu katiba. Kwa hiyo kila nchi iko hivyo hivyo, wakikuona unacheza na katiba wanasema hapana. Tunayo kazi ya kujenga chama ili kesho na kesho kutwa watu watuamini katika kila ngazi, iwe ya kijiji, kata, tarafa, jimbo, wanatuheshimu kwamba tunaweza kweli kushika madaraka mpaka taifa. Kwa hiyo ni kazi yenu sasa hivi. Na katibu mkuu akasema vizuri sana, tusiulizane huko nyuma ilikuwaje, maana tushapiga mstari. Mama asema yashopita si ndwele tugange.
Yajayo.
Kazi yetu kubwa ni kukumbuka tu kwamba yalitutokea. Ndugu zangu wajumbe, dunia imekumbwa na taharuki, inakabiliwa na msukosuko mkubwa sana wa kiuchumi. Swala la vita vya Ukraine na Russia Imesababisha dunia kuwa na tatizo la nishati ya mafuta. Lakini juzi Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa akatangaza rasmi kwamba tutakuwa na tatizo kubwa la njaa duniani kwa sababu wazalishaji wakubwa wa ngano na mafuta ya kula ni Russia na Ukraine. Ukraine pale kuna meli 880, samahani, huu mwezi wa tatu hazijatoka pale ndani. Ndio. Kwa hiyo hakuna usafirishaji wa chakula. Rais wetu aliposema maisha yatapanda, watu kidogo wengine wakakejeli kejeli, lakini ndio uhalisia. Maana sisi hatuzalishi mafuta. Kwa bahati mbaya mafuta ya kula tunaoagizia si chini ya bilioni 340. Aibu kidogo. Maana alizeti inaota, mawese yanaota, ufuta unaota, pamba inaota, yote mafuta. Lakini bado tunaagizia mafuta ya kula kutoka nje. ADC inasema nini? ADC kwanza inaungana na serikali kuendelea kuwashauri wenzetu walioko kwenye mgogoro, njia za kidiplomasia zitumike ili kumaliza mgogoro ambao upo. Nguvu haitosaidia hata kidogo. Lakini pili, kama nchi twende na msemo wa Wagunya. Wagunya anasema Mungu lete baa uondoe baa. Sijui mnaujua msemo wenyewe? Kwamba sasa tunajua kumbe wenzetu waliposema kuna vita vya nyuklia vitatokea, nyuklia ni chakula. Sio nyuklia lile, nyuklia lile. Maana ile nyuklia lile likipigwa hakuna atakayepona. Lakini vita vya chakula ni kuliko nyuklia. Mtoto mchanga atakwenda, mtu mzima atakwenda, kijana atakwenda, taifa litakwenda. Tumeshuhudia Ethiopia hapo na kadhalika na kadhalika. Tumshukuru Mungu, sisi bado tunapita barabarani tunanunua mahindi ya kuchoma. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sasa katika mazingira haya ADC tunashauri yafuatayo. Serikali lazima ifanye operation maalum. Operation maalum. Yale mambo ambayo tunaweza kuyafanya haraka haraka tukayafanya. La kwanza, kila wilaya angalau kuwe na ghala la kuhifadhi chakula, na kila wilaya ijue chakula chao cha wilaya ni kipi na wanakizalisha wenyewe. Kama nyinyi walaji kubwa wa mahindi, mzalishe mahindi yenu ya kutosha nyinyi wilayani na kuweka kwenye ghala. Hiyo ni hatua muhimu sana. Lakini pia tuna taasisi zetu. Katika amani, jeshi la wananchi huwa linasaidia pale kwenye tatizo. Katika amani, hata katika kwa kawaida JKT wanafanya kazi ya uzalishaji. Sasa hivi tuwe focused kwamba tunaagizia mafuta ya kula bilioni si chini ya 350. Kama tunaviambia taasisi zetu zote, kila mwenye eka moja analima ufuta, kila mwenye eka moja analima alizeti, whatever. Yani sasa hivi ni kuingia katika operation, na hii operation nakwambieni naifahamu maana yake nini. Mwaka 1982 nilikuwa naibu waziri wa mambo ya ndani. Nipita magerezani nikakuta kuna njaa sana. Wakati ule tulikuwa tugawa shilingi 20 ndio chakula cha mfungwa, lakini mahabusu walikuwa wengi kuliko wafungwa. Kwa wafungwa walikuwa hawawezi kuwalisha mahabusu, maana mahabusu hafanyi kazi. Nikaenda kwa Rais Mwalimu, nikamwambia Mwalimu, nimepita magerezani nimekuta kuna tatizo, kuna njaa, bajeti tunayopata ndogo sana. Akaniambia ni waziri wangu, nenda kanishauri cha kufanya nini. Nikaenda nikatengeza Marshall Plan. Nikamwambia ukinipatia matrekta 100 na inputs za kiasi nitakachokuambia, ndani ya miezi 6 kama sikuzalisha najiuzuru waziri. Akaniuliza, Hamad, are you joking? Nikamwambia I'm not joking. Basi kafanya. Nikakaa wiki mbili nikatengeza plan yangu, nikaenda nikamwambia this is my plan. Ikitimia miezi 6 sijakuuzia chakula mpaka NMC. Sio kushindia magerezani kushiba tu.
Mpaka NMC nitawauzia chakula, mimi najiuzuru. Tukaenda kwenye cabinet. Waziri Jamal wa Abraham akasema, mwalimu Hamadi anasema tu haiwezekani. Mwalimu akamwambia, toka niingie kuwa rais ni waziri wa kwanza alisema akishindwa kazi atajiuzuru mwenyewe. Nisipompa atakuwa anafanya dhambi. Tumpe. Nikapewa vifaa, nikatoka, nikaenda KPF Morogoro pale. Nikamwita kamishna Genea wa magereza, nikamwambia lete na wataalamu wako, nikamwambia nakukabidhini vifaa hivi. Mimi nimechukua miezi 6 ya kwako wewe 4 utajiuzuru kwa heri. Yangu mie 6 ya kwako mingapi? 4 kwa heri. Baada ya miezi mitatu kulikuwa na kamishna mmoja wa magereza wa mkoa, Dilunga, hao wanaocheza mpira Dilunga. Dilunga mmoja alikuwa afisa wa magereza. Hapa Boko kama mnapajua, siku hizi ulikuwa ni pori. Ana eka 1500 za mhogo. Kachukua wafungwa wenye vifungo vidogo vidogo miezi mitatu, minne, mitano, sita akawapeleka pale. Akajenga full suit ya mabati. Siku hiyo ananipigia simu ananiambia, afande, kesho nakuomba ukimaliza shughuli zako nipitie Boko. Kuna nini Dilunga? Sababu njoo tu. Nikenda pale nikakuta mhogo umetanda kabisa kabisa. Ana mbegu ya miezi 3, miezi 6 na miezi 9. Na mnakumbuka ile minazi mifupi ya Kijerumani iliyokuja ile, akaanza kufanya yeye pale sampling pale. Tukala mhogo wa kisambu katika kipindi cha miezi 3 na siku 10. Nikamwambia namleta mwalimu. Ijumaa iliyofuata nikaenda Msasani, nikamwambia mwalimu, Jumapili ukishasali unaenda wapi? Akasema nipo tu, sina safari. Kwa nini? Nikamwambia nataka nikague. Wapi? Hapo Boko. Kaitwa Butiku akaambiwa, tukatengeneza safari Jumapili tukaenda. Amepanda juu ya kidungu, mwalimu anaangalia. Akasema Hamad, it can be done. Nikamwambia if everybody plays his part mwalimu. Mimi nimefanya wajibu wangu, wewe umefanya wa kwako, na Dilunga kafanya wa kwako. Tukatoka hapo Bagamoyo tulikuwa na hekta 100 za kulima mpunga, tukitoa tani 7.2 za mpunga hapo Bagamoyo kwenye hekta 100. Na buldoza moja tu tena Kongo.